Uko ni kitengo cha figo, dialysis unit cha kusafisha, kinafanya kazi badala ya ile figo. Ni kitengo ambacho kwa sasa kimeanza kazi rasmi miezi miwili, lakini yote presentation yake inshallah itaingia leo usiku. Kwa sasa kuna wagonjwa wawili, lakini nimewataarifu juu ya ujio wenu. Kwa hivyo inshallah wameridhia sisi tuweze kuingia walau dakika moja, lakini pamoja na hayo wameomba ipatikane dua.
Sawa mashallah.
Tutaingia bila kuvua viatu. Nafasi chumba kikubwa sana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم أنت الشافي اشفهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم أزل عنهما مرضهما وأبدل لهما صحة بعد سقم يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين اشفهم شفاء لا يغادر سقما ولا ألم. وصلى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Sasa inachukua wagonjwa watatu. Vitatu kulingana na mahitajio. Vitu muhimu ambavyo vimo ndani ya chumba hiki ni mashine hii hapa ambayo nayo tunaita ventilator, ile mashine kwa ajili ya kusaidia kupumua. Kwa Zanzibar Mnazi Mmoja wanazo 6, Global wana moja na sisi tuna moja. Kwa Zanzibar nzima naweza kusema ziko 8, ukiachana na zile za theater. Tunazungumzia zile ambazo ziko ICU, sio za ambazo ziko theater. Alafu na hii ni mashine tunaita defibrillator. Ni mashine ambayo kazi yake kushtua moyo uliokuwa umesimama. Kwa hivyo hizi ni mashine mbili muhimu kuwepo katika kitengo cha ICU.
Hizi wanasema ni ventilator. Na kule tukakuta ventilator. Ni sawa sawa au
Naam. Ni sawa sawa, lakini kidogo hizi tofauti kwa sababu ile ufanyaji wake kazi, lakini zote zinafanya kazi sawa. Lakini hizi nguvu yake kidogo iko kubwa zaidi kwa
ya juu zaidi?
Iko advance zaidi.
sababu ni ya kumsaidia mgonjwa, anaweza akakaa nayo siku mbili. Mara nyingi inafanya kazi kwa mgonjwa amelazwa moja kwa moja, kwa mpaka ile operation yake ilikuwa inahitaji hii.
Zingine yale mambo ya corona ndio wanahitaji hii, sio?
Naam. Ndio pale zilipanda kabisa bei, ukisikia bei yake ilikuwa hatari, ilikuwa milioni 100 unasikia, kwa sababu hata kama kifua kimesimama, manake hii ndio inakupumulisha. Au ukisikia wale watu, utasikia mtu anaendeshwa na mashine, mashine yenyewe ilikuwa.
Biashara kila sehemu, kila sehemu ina dokta mkuu wake.
Inategemea
Mohamed, umetembelewa na wazee bwana leo.
Kulisha kama tushatengeneza tayari.
Fanya ile serikali nzuri kwa watu wa MSF na kitu kinaitwa HDU.
Sasa
Anakuwa katika mgonjwa ana hatua mbili, ana hatua moja alafu na hatua ya pili ndio ile kule kubwa zaidi. Kwa hiyo hapa tumetakiwa tubadilishe sisi tufanye kitu ambacho kita na kifanya hiyo HDU ya figa inatakiwa.
Katika hospitali hiyo standard hiyo.
Kwa hivyo hapa tunauondoa hii mambo ya utawala, chumba hichi tutakivunja, tutahamia pengine baadaye.
HDU
HDU au sio sawa?
Naam.
nini maana yake?
Highly dependent unit tofauti na ICU. HDU yani ni mgonjwa ambaye anaingia katika kitengo cha uangalizi wa karibu, lakini sio cha mahututi. Ili mgonjwa aingie, kwa mfano mgonjwa akitoka ICU hawezi akatoka huku akaenda wodini moja kwa moja, inabidi apite kwenye HDU kwanza, labda siku moja siku mbili kulingana na hali yake, alafu ndo unampeleka katika wodi. Asante.
Mlango huko unatumia dokta.
Ule kule.